Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo.
Vikwembe unaona vya kwangu yapendeza. Nitakuletea vizuri zaidi ya hivi.
Hiyo mimba usitoe, lakini pia sitakuoa.
Mtoto wako ananipiga piga mateke tu kila saa, hata nashindwa kulala.
Naomba uniambie mimba ni ya nani? Mimi sina mimba dada.
Mbona hapatikani? Ah. Ndio saa ingine anaamua huyu.
Oh.
Benson.
Yeah.
Mbona sikupati? Sikupati kwenye simu.
Simu yangu imeisha chaji. Kutoka nimetoka kazini simu yangu ilikuwa imeisha chaji kabisa.
Sasa imeisha chaji Benson, unanipa wasiwasi, kwa nini usemi? Kabla umeona mawe mawili si ungesema.
Si unajua hata chaji kwenye gari yangu imeharibika sasa hivi. Nimeshafika. Sio na pressure mke wangu. I love you. Ngoja nikachange basi ndani afu nikaingia.
Rob,
Nini?
Mbona hivi?
Kuhusu nini? Kuhusu nini Benson? Nakuuliza Benson. Wewe ni rafiki yangu au unajiita rafiki yangu?
Ni zaidi ya rafiki.
Zaidi ya rafiki wapi? Zaidi ya rafiki kitu gani Benson? Wewe mtu mzima na akili zako unaweza kutembea na mtoto kama huyu?
What? Mungu wangu. Hapana, sio kweli.
Haiwezi kuwa kweli Mr. Roberts.
Wewe kaa kimya. Tena funga bakuli lako. Funga bakuli na wewe mwanamke wewe. Mwanaume anapoongea kaa kimya. Kaa kimya.
Robert, ongea na mimi.
Nini? Niongee na wewe nani?
Usiongee na wanawake.
Niongee na wewe nani? Wewe ni nani?
Robert, nilikuwa naitafuta hii siku kwa muda mrefu sana.
Nini?
Nilikuwa nakuthamini kwa kujua wewe ni rafiki yangu. Ni kama ndugu yangu. Kumbe hakuna mtu mnafiki, mshenzi, mzandiki, mbaya kama wewe.
Mimi mnafiki?
Ndiyo Robert.
Mimi mnafiki?
Robert,
Endelea.
muangalie binti yako. Mangapi umemtendea huyu binti yako? Yote uliyomfanyia mimi najua. Unakwenda kufanya uchafu na binti yako. Unakumbuka mara ya mwisho nimekuja nyumbani kwako nimekuta umevaa
Benson! Huwezi kuwa jaji wa maisha yangu. Huwezi kuwa jaji wa familia yangu. Yanakuhusu nini haya?
Robert.
Yanakuhusu nini?
Robert, nisikilize kwa makini.
Ongea utumbo wako.
Binti yako amenieleza kila kitu. Na mimi nimeshajua. Mtoto umemfungia ndani, Unashindwa kumtimizia mahitaji yake. Umeshindwa kumpeleka shule mtoto. Na ile siku ambayo nimekuona hotelini, tulikuwa ni mtego ambao tumeshaupanga mimi na binti yako.
Mr. Benson, asante kwa kunialika hapa.
Yeah.
Nilikaa nyumbani siku ile ulivyokuja, nikafikiria, nikaona sina sababu ya kukata ombi lako. Nimelikubali na nimelipokea na nakupenda sana Mr. Benson.
Asante. Asante sana.
Asante.
You are a good girl, Judy. Nimefurahi kuitika wito wangu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, Judy. Wewe ni binti yangu. Wewe ni mwanangu. Baba yako ni rafiki yangu sana. Na wewe utabaki kuwa ni mwanangu tu. Mimi sijakuitia hapa kwa ajili ya mapenzi. Na naomba ukae ujue kabisa kwamba mimi ni baba yako. Haitatokezea hata siku moja mimi kuwa mpenzi wako au wewe uwe mpenzi wangu mimi. Haitatokea wala sitokugusa. Utabaki kuwa binti yangu na mimi nitabaki kuwa baba yako, na nitakuheshimu na wewe uniheshimu. Umeelewa Judy? Ila kuna kitu ambacho nataka unisaidie.
Kitu gani labda?
Kuna kitu ambacho baba yako alinifanyia mimi katika maisha yangu.
Kitu gani labda?
Si rahisi wewe kukifahamu sasa hivi, utakuja kukijua baadaye. Ninachohitaji kwako wewe ni ule uwepo wako tu kwangu mimi, ili uact kama mtu na mpenzi wake. Nitakapokuhitaji sehemu, macho ya watu wa pembeni wakituona wajue kabisa kwamba huyu ni mtu na mpenzi wake, lakini sivyo.
Lakini wewe si una mke?
Ndiyo,
Asa Linda akifahamu kuwa mimi na yeye kama tuna mahusiano.
sitegemei kama Linda anaweza kaja akafahamu kitu kama hiki, kwa sababu mimi ninajua ninachokifanya. Sitothubutu kwenda kulisema swala kama hili, na ninaamini hata wewe hutakiwi kumwambia baba yako Robert. Itabaki kuwa siri yako na yangu. Sawa Judy?
Kwa hiyo mimi na yeye tutakuwa kama tuna act.
Ndiyo. Na sitegemei kama wewe utakwenda kumwambia baba yako Robert. Itabaki kuwa siri yako na yangu.
Ili na wewe upate uchungu kama nilivyopata mimi.
Benson, wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu Benson.
Robert!
Huwezi kutembea na mwanangu alafu niambie, huwezi kutembea na mwanangu ukaniambia mimi ndio natembea naye. Unanigeuzia kibao.
Muulize binti yako Robert.
Nini?
Sijawahi kumgusa hata siku moja.
Oh my God.
Muulize binti yako aseme hapa.
My God. Hii dunia ina uongo. Ina uongo lakini sio huo kwako Benson.
Judy. Mwambie babako.
Dadi, mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Mr. Benson.
Wewe, kaa kimya na wewe.
Kweli dadi, sijawahi kuwa na mahusiano yoyote.
Baradhuli mkubwa wewe. Wewe unanikatalia mimi kitu ninashuhudia.
Robert. Robert.
Nini Benson? Unataka kuniambia nini?
Unakumbuka ulichokifanya kwa mke wangu?
Yes. Good. Umenikumbusha. Na umenikumbusha kitu muhimu sana. Umenikumbusha jambo ambalo nilitaka kukuambia siku zote lakini kwa nashindwa, na leo ndio siku yake. Unamuona huyu kijana? Unamuona huyu kijana? Huyu ni mtoto wangu.
No.
Huyu ni mtoto wangu wa kumzaa.
Wangu. Wangu, afadhali leo umesema, maana nilikuwa nashindwa kuanza kuongea. Huyu baba ni mbaya sana, labda sio mtu mzuri. Ndio.
Umeshindwa kumwambia mumeo, umeshindwa kumwambia mumeo ulichokifanya, unakuja kuniona mimi mbaya. Ubaya wangu mimi ni nini?
Nilikuja kukuomba ushauri wewe ukanirubuni, labda wewe sio mtu mzuri na kuchukia.
Wewe ni mtoto mdogo, wewe ni mtoto mdogo.
Basi, mke wangu.
Wewe ni mtoto mdogo.
Robert!
Kahaba.
Hayo yote nayajua. Nyamaza, mimi nitamaliza naye.
Robert, huwezi kuwa baba yangu. Tambua kwamba kabla hujafanya jambo lolote kuna mambo matatu.
Okay. Good. Come on. Which one?
Kila jambo unalofanya Mungu anakuona.
Second.
Malaika wake wana report zako zote.
Third.
Kiko karibu yako.
Mpumbavu mkubwa.
Robert!
Mshenzi.
Wow.
Kenge mmoja wewe. Wewe. Nawe Benson. Kaa kimya. Kaa kimya familia inapoongea. Alex, mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako mara hizi. Ni baba yako wa kukuzaa, ni baba yako ofisini. Kaa kimya. Kaa kimya. Alex. Shit.
You cannot be my father ever, never in your life. Mr. Robert. Ulikuwa wapi kipindi mimi ninaumwa? Robert, ulikuwa wapi? Nililia ng'aa mama yangu Linda alinikumbatia na kunifunika na masweta. Ulikuwa wapi? Kuja unamuona Alex unasema wewe ni baba yangu. Never ever in your life. Wewe ni sebule ya mashetani. Unahifadhi uchafu mwingi kwenye mwili wako, unahifadhi maovu yote kwenye mwili wako. Leo Mungu anakuumbua, anakuonesha unaoyafanya yote. Leo unaumbuka Robert. Nitabaki kuwa Alexandra Benson, the innocent man. Utabaki kuwa Mr. Robert, fedhuli, mwizi, tapeli, mzee uliokosa adabu. Unajiita mzee wa Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam wewe? Unajua mfano wa baba wewe? Unajua ni jinsi gani Robert nimeumia na baba yangu Benson? Mara ngapi naumia, naumwa, napelekwa shule, narudishwa, nachapwa viboko, nalia na baba yangu. Dad, I love you so much. Robert, unafeli sana. Mwangalie mama yako Linda. Good family. Kumbe Judith naye ni mdogo wangu. Yeah, sure. I do love you too.
Benson, umevuruga sana familia yangu. Umevuruga sana familia yangu. Lakini sasa leo nakwambia hivi, unaweza kuwa mwanaume lakini huwezi kuwa baba. Si kila mtu anaweza kuwa baba. This is my family.
No.
And now I'm living with my family. Twendeni.
Robert!
Okay.
Nakuomba utoke sasa hivi kabla sijakumwaga ubongo wako hapa ndani.
Okay, sawa. Calm down.
Ondoka.
Calm down, Benson.
Ondoka, ondoka.
Calm down, Benson. Najua.
Okay.
I know.
Ondoka. Toka ndani ya nyumba yangu.
Kumbuka sisi ni marafiki.
Wewe ni mtu mbaya sana, Robert. Na wala ustahili kukaa katika jamii. Yote uliyofanya, huna haki ya kuishi hapa duniani. Unadiriki kwenda kumchafua mwanao. Umenivurugia familia yangu. Na leo unakuja kuniambia maneno gani? Naomba uondoke.
Poa.
Utoke kabisa hapa ndani ya nyumba yangu.
Oh, calm down. Calm down.
Na usirudi tena.
Sorry, sorry Benson. Sorry. Na kweli. Acha. Lakini nakwambia Benson. Nakwambia Benson.
Ondoka Robert!
Hii ndio bunduki pekee ulionayo yenye uwezo wa kutoa risasi, nyingine huna. Watanifuata wenyewe hao. Shit.
Dad, cool down. Dad, acha hasira ambazo hazina msingi. Nataka ongea baba. Nitakupenda daima milele mdogo wangu.
Asante.
It's okay. Happy?
Yes, I'm happy.
Shikamoo bosi. Bosi nakusalimia.
Sorry, samahani. Hujambo?
Sijambo bosi, shikamoo.
Nani amekwenda mahakamani?
Hamna mtu alienda.
Eh? Brenda, mbona mnafanya mchezo na ofisi? Kwani mnafanya mchezo na ofisi? Mpaka saa hizi hakuna mtu alikwenda mahakamani kwa sababu gani?
Bosi, sasa hivi asubuhi saa 1:30 tu.
Wewe, saa 1:30. Oh my God.
Bosi, kwema?
Samahani. Nisikilize. Nisikilize Brenda. Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Leo sitaki kuonana na mtu yoyote. Nielewe. Nielewe vizuri.
Sawa bosi.
Sawa?
Sawa.
Tena akija mtu yoyote hapa mwambie sipo, kwa sababu sina mudi.
Okay, sawa bosi. Shughuli. Hizo
Tangia majuzi, sio majuzi, yani tangia wiki mbili kazi zimepita hivi. Si nilikuwa simuelewi Sofia. Maana nimekuta kakaa kule garden kule nini, karibu na ule mto nini, karibu na ule mfereji pale. Mara nimkuta amekaa kule karibu na kile choo cha nje. Sasa nikawa najiuliza shida ni nini? Ikabidi nimfuate nimuulize, na katika kumbana kwangu akasema yeye ni mjamzito.
Umesemaje? Diana, umesemaje?
Sofia ni mjamzito.
Diana, nilikwambia. Unakumbuka? Nilikwambia angalia jinsi unavyoishi, angalia jinsi mnavyoishi na Sofia hapa. Nilikwambia angalia jinsi unavyoishi na Sofia hapa. Nilikwambia. Unaona sasa? Unaona? Na amekwambia mwenye mimba ni nani?
Hajaniambia bado. Kila nikimuuliza hala nijibu, kazi ni kulia.
Kwa hiyo ana mpango gani? Au mna mpango gani?
Sasa mimi na mpango naye gani jamani? Sina maana nimekuambia.
Si ndio unaishi naye hapa? Nilikwambia dhamana yule binti iko kwako. Na dhamana yule binti ipo kwetu wote sisi. Wewe ndio unakaa naye hapa nyumbani, kwa nini usimwangalie? Eh? Inakuwaje binti aenda anapata mimba wewe uko hapa? Na unaishi naye kila siku? Sasa basi, kaa naye chini. Unanisikia vizuri? Kaa naye chini akueleze mwenye mimba ni nani. Aje hapa. Ikiwezekana wamchukue waende wakaishi wote. Siwezi nikakaa na yule binti hapa aje na mimba sio na mtoto, siwezi. Au warudi kwao. Sawa?
Sawa.
Sio sawa, hata kiutaratibu sio sawa. Anatukosea heshima sisi. Alafu sana sana mimi nashindwa kukuelewa wewe unaacha. Inakuwaje huyu binti anapata mimba wewe uko hapa?
Sasa lakini muda mwingine mimi mwenyewe sina kwa naenda kazini kwangu.
Hata kama jinsi unavyoishi na mtu. Nimuulize nani sasa mimi?
Sawa, unatakiwa kuniuliza mimi, lakini mimi mwenyewe nimekuwa shocked kama ulivyo wewe, kwa sababu ninamwachaga mwenyewe hapa, mimi naenda zangu supermarket.
Huwezi kuwa shocked kwa sababu nilishakupa angalizo. Mara mbili mara tatu nilisha note vitu fulani nikakukalisha chini. Angalia, angalia kuhusiana na Sofia. Leo unakuja kuniambia ana mimba. Aliyempa mimba humjui. Ana mpango gani na maisha yake hujui. Hapa kwangu haiwezekani kukaa. Amchukua aliyempa mimba waende wakakae wote, au ikiwezekana achukue aende arudi kwao. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Sikia.
Kuna kingine?
Karibuni vijana.
Sina shida ya karibu yako Mr. Robert. Nimekuja hapa kwa mambo machache kabisa Mr. Robert. Mr. Robert, siko tayari kuona unabadilisha mwenendo wa maisha yangu. Huwezi kuwa baba yangu na siko tayari kukuita baba. Huwezi kuja na kibesi kabisa unakuja kwa Mr. Benson eti namdai mwanangu Alex. Leo too late. Nimefanya kazi ofisini kwako Mr. Robert takriban miaka 4. Sijawahi kukuvunjia heshima. Nafanya kazi kwa juhudi zote na wahi ofisini, lakini leo unataka kujaribu kubadilisha mwenendo wa maisha yangu. Never ever in your life. Tazame dada yangu Judith, ni binti mdogo sana ambaye anatamani kwenda shule akasome, anatamani kupata haki zake za msingi, unakaa unamfungia ndani. Why? Why Mr. Robert? Unajiita mwanasheria nguli katika taifa hili ambaye unaheshimika katika jamii, unafanya vitu vya ajabu, unajiita eti mzee wa Dar es Salaam. Unaijua Dar es Salaam wewe? Dar es Salaam ilikuwepo, utaondoka, utaiacha. Na isitoshe unakwenda kutembea na binti mdogo kama mwanao. Haufanani, haufanani kabisa Mr. Robert. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo, muda huu, Alex sio mwanao, sio mfanyakazi wako tena. I'm out. Judith, tunaweza kwenda.
Dadi, si tunaondoka.
Twende Judith!
Siku utatukumbuka.
Wewe una mimba yangu wewe. Wewe una mimba yangu
Usiniulie mtu tafadhali.
Yaani wewe kunita kote unaniletea ugonjwa wako huyu. Mpumbavu huyu, mwanga mkubwa huyu.
Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa na unatuhumiwa kwa makosa ya wizi wa mitandao.
Nafahamu kabisa maisha ya kijijini yalivyo.
Sasa kwa nini ukafanya hivyo?
Unahitajika kituo cha polisi. Kuna nini? Hakuna tatizo.
Usije mwanamke na jinsia mbili, tena nakwambia nina kati mimba ya kwako.
Tumeshindwa kukufundisha sisi, ulimwengu utakufundisha.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.